Mada yenye bado niko nayo mimi mwenyewe. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, ningependa kuzungumzia wale wabunge wametangulia mbele yangu kuzungumza kwa kusema sisi Waluhya tusiache kijana yetu. Mheshimiwa Peter, sisi Waluhya, ukisikia mtu ni Mluhya, kitambo kidogo hapo nyuma tulikuwa tunasema oh, huyu wa Bungoma, oh, Kakamega, oh, Busia. Hiyo ukasumba tuliachia Wetangula na Mudavadi. Saa hizi Mheshimiwa Spika, ukiona Mheshimiwa Sifuna akitembea hivyo ni mzaliwa wa Bungoma, lakini jana ameenda Kakamega, na sio kwenda tu Kakamega. Kakamega ni ngome yetu sisi kama watu wa Western, ambapo tunasema shamba letu la Mluhya kukanyaga chini ni hapo Kakamega. So kwenda Kakamega jana, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Sifuna alikuwa anaenda nyumbani kwao na alikaribishwa. Wale walikuwa wanatuma vitisho kwamba asikuje Kakamega, oh, falafa, hao ni Wabaluhya. Mheshimiwa Spika, jua kuna tofauti kati ya Mluhya na Mbaluya. Mluhya ni mtu mwenye anajali mwenzake, awe kwa shida, awe kwa raha, lazima ajue ako namna gani. Ndio maana tunaitwa watu wa Mlembe. Wabaluya ni wale watu ama wale viongozi wenye ako na haja ya yeye peke yake, kama Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula. Mheshimiwa Spika, si hao peke yao, kuna baadhi ya wabunge wengine wako hapa chini akiwemo Mheshimiwa Aladwa. Ni wale watu Wabaluya ambao hawezi takia mwenzao Mluhya ainuke. Ingelikuwa ni mimi ama ni wewe Mheshimiwa Spika, wakati ambao mambo yamechemka katika chama cha ODM, wabunge kama Mheshimiwa Aladwa wangesimama na Mheshimiwa Sifuna waseme hapana, wacha apewe haki yake, kama ameenda kinyume na katiba ya chama apewe nafasi ajitetee. Lakini unaona wao ni wamekuwa wa kwanza mstari wa mbele kusema wacha aende. Hao ndio Wabaluya. Lakini wale waheshimiwa Waluhya ni kama Mheshimiwa Oparanya ambaye yeye kule Kakamega amebaki kama msemaji wa ODM. Yeye ndiye mheshimiwa wamekuwa mwisho. Juzi akiwa katika sehemu fulani akasema yeye hata hajui kilichoendelea mpaka akamtuma Mheshimiwa Sifuna kama SG. Lakini angepewa muda ajieleze. Sasa hao ndio Waluhya. Mheshimiwa Spika, jambo la tatu ambalo ningependa kuzungumzia ni kwamba tofauti hawa Waluhya na Wabaluya. Unaona mheshimiwa hawa Wabaluya wawili, viongozi wa Wabaluya wawili akiwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula, wanasema bado wako na nafasi 2032. Unangoja aje 2032, haujui kama utafika kule. Wakati ni sasa ambapo Mheshimiwa Spika, waheshimiwa Waluhya ambao wako na maono timamu wakiongozwa na Gavana Natembeya akifuata Mheshimiwa Sifuna, ni wale wenye wamekuja kwa meza wanasema hapana, 2027 ikifika kama hawa watu wameweka jamu hawataki kutoka, waongoje 2032 waende kando. Sisi tuko na nafasi ya kuongea kama 2027 imefika, twende kwa meza. Mheshimiwa Spika, tukishika Mheshimiwa Sifuna atuendelee kutuongoza Mheshimiwa Oparanya na Mheshimiwa Natembeya, Waluhya tunaenda mbali. Mheshimiwa Spika, jambo la tatu ningependa kuzungumzia upande wangu ni kwamba wale ambao wanasema Mheshimiwa Sifuna anakuwa finance na Mheshimiwa Rais mstaafu, hatukatai. Hata Mheshimiwa Uhuru mwenyewe alisema kama ni rally ambayo inaleta wananchi pamoja, ako na nafasi ya kuwasaidia, lakini kama ni ya kutenganisha hawezi wasaidia. Na wenye wana complain kwamba mbona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta support ana finance hii rally ya vijana wadogo wakiwemo Mheshimiwa Sifuna na Babu Owino, unataka leo hii wani challenge mbona Mheshimiwa Uhuru Raila, Mheshimiwa Kasongo ana finance chama cha ODM hiyo ingine katika rally zao zote penye wanaenda. Lazima kila mtu kama uko na finance wako, hata kwa mpira Mheshimiwa Spika, mimi mwana Arsenal, sisi wa Arsenal tuko na wale wa supporters wa financiers wetu kando. Ukienda wale wa Manchester wako na financiers wao kando, Mheshimiwa Spika. Au utawahi pata siku moja, siku hata moja upate mtu wa financiers wa Manchester aseme mbona financiers wa Arsenal wana support pesa mingi ama pesa kidogo. Kwa sababu hiyo ni kitu iko mheshimiwa. Hauwezi simamia peke yako. Na hauwezi hii Kenya hauwezi tembea Mheshimiwa Spika, rally zote zile zikuje zikuwe zimefaulu bila kuwa na support. Kwa hivyo Kitu inaweza kuambia wenzetu wale ambao wanatembea kule kule hiyo mrengo ya mzee Oburu wakiungana hii serikali ya Mheshimiwa Alfayo, wako na wasiwasi Mheshimiwa Spika. 2027 wanaona hii kitu imeenda. Watu wanadharau Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hapa. Watu wanadharau Mheshimiwa Matiang'i kutoka huko chini. Kule chini Western, Mheshimiwa Spika, tulikuwa na msemaji mmoja ambaye ni gavana Natembeya. Alikuwa anawaambia watu kwamba 2027, sio 2032 kama wenye Mudavadi anasema na Wetangula. Anaongea 2027 kwamba tutakuwa lazima tukue kwa meza. Na hiyo meza tunaona ndio inakuja. Inaletwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Natembeya akiwa akiongoza Mheshimiwa Party Leader Eugene Wamalwa, Mheshimiwa kule kutoka Kisii Okengo Matiang'i akiwa kiongozi wa msimamizi wa Jubilee huko. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, wacha hawa watu wanajiita wa serikali watupee nafasi, tungoje 2027 tupatane na wao na wasiogope. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, wanajidai wanasema wamekalia kiti, hatuwezi watoa, bila kujua kwamba 2022 Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa amekalia. Alijaribu kusaidia mheshimiwa marehemu lakini hakuwezekana, alikuwa amekalia. Sasa mambo kusema ati yeye ati Mheshimiwa Kasongo amekalia hawezi toka. Who is he? Atatoka. Atatoka Mheshimiwa Spika. Hawezi niambia twende mathematically Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa ambaye ametoka urengo wa opposition ameshinda na kura milioni 9. The sitting president ako na kura milioni 8. Uniambie kura mheshimiwa amepata kura milioni 8 anakatalia kwa kiti Mheshimiwa Spika. Hii nchi itanuka. Na ikinuka hakuna kuzima moto. Kasongo hapo lazima aende. Kwa hivyo naambia Mheshimiwa Alfayo, najua yeye ni mwakilishi wa yule mrengo, ajipange. Akijua 2027 mambo si rahisi. 2027 Mheshimiwa Spika sio rahisi. Wafanyikazi Mheshimiwa Spika wa nchi yetu ya Kenya, nikiwa mmoja wao, hata Mheshimiwa Spika, hata Mheshimiwa Alfayo akiwa mmoja wao ndani, wako na machungu. Kwa nini? Sasa hii Mheshimiwa Spika tukiongea hivi, kuna pesa zimeongezeka, NSSF imeongezeka Mheshimiwa Spika, NHIF ama NSHA imeongezeka, lakini hakuna matibabu mwananchi wa Kenya anapata kutoka kwa serikali hii Mheshimiwa Spika. Jambo la tatu Mheshimiwa Spika, hii serikali tuko nayo si nzuri, sio mbaya, lakini ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ya uongo Mheshimiwa Spika. Uongo inakuja kwa njia gani? Mheshimiwa Spika, umeona juzi venye mwenzangu ametangulia, mbunge mwenzangu hapa mbele amesema Citizen TV amekuja mtaani. Kweli walikuja wakitafuta wanafunzi ambao bado hawajaripoti kwa vyule ambao wameitwa. Mheshimiwa Spika, nilifuatilia. Wale wazazi walifikiwa, walisema changamoto wako nazo ni hawana karo za shule kwa watoto wao. Na hii serikali Mheshimiwa Spika, bila kuwa na strategy mzuri, wanaambia wazazi pelekeni watoto shule. Mtoto hana school fees, mtoto hana uniform, unamwambia aende shule. Hizo bidhaa ambazo zinahitajika Mheshimiwa Spika, nani atapelekea yule mtoto kama hakuna mikakati kabambe? Serikali inadanganya wananchi Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo
Malizia, malizia, malizia.
Mheshimiwa Spika, naomba Wakenya wenzetu popote walipo ambao wamepitia machungu, ambao wanapitia shida kutoka kwa hii serikali, tuamke. Viongozi wetu vijana ambao wamejitokeza, ambao wanaendelea kutembea Kenya mzima, tuombee Mungu na tuwashike mkono, washikane na viongozi wenye akili timamu ambao watakuja kukomboa nchi yetu Mheshimiwa Spika 2027. Asante.
Pea huyo waziri. Ndio yeye. Tunakuja. Ah, napea wenye wanabeba mkono. Sasa nitapea mwenye abebe.
Sijabeba. Sijabeba mkono.
Pea serikali. Ah, wacha.
Thank you, Mr. Speaker.